E bwana MNANDI JR, mchezo umetamatika wa mtani wako Yanga Sport Club akiwa amepoteza goli 2-0. Kwanza tuanze kimchezo, unatazamaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo wa leo ulikuwa bora kwa upande wa El Hilal kutoka Sudani kwa sababu walikuja kwa nidhamu, walimheshimu mpinzani, ndipo walipopata matokeo. Naonekana kabisa Young African kwa sasa hivi jinsi walivyo, ukiwaheshimu unapata matokeo, ila ukileta dharau wanakuadhibu. Kwa hiyo sasa timu nyingi zinakuja na falsafa hiyo, yani kuheshimu afu kupata matokeo. Kwa hiyo leo kwa wananchi, kitu ninachokilaumu ni kitu kimoja, silaumu benchi la ufundi kwa sababu benchi la ufundi ni jipya, kocha mkuu na kocha msaidizi, lakini lawama zangu nazipeleka kwa Engineer Hersi na jopo lake. Wao ndio wamepoteza mechi ya leo. Hawakupoteza wachezaji, alikupoteza benchi la ufundi kwa sababu siku 10 wao ndio wamepewa timu waiandae kuelekea kwenye international game. Hii ni mechi ya kimataifa, sio mechi ya kujaribu. Ina maana leo yeye imekuwa kama mechi yake ya kirafiki kujaribu kikosi chake. Lazima afungwe. Kwa hiyo leo kufungwa goli 2 kwangu kwake kwanza ni bonus huyu kocha.
Kwanza unavyosema leo ilikuwa ni mechi ya Hersi kujaribu kikosi. Sasa kikosi hiki na kikosi kilicho msimu uliopita, kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye kikosi hichi?
Yani hicho nazungumzia benchi la ufundi sio Hersi. Hersi yeye ndo amesababisha leo timu kufungwa, sio kocha na sio wachezaji, kwa sababu kocha huyu kapanga wachezaji wale wale, lakini Hersi ndo alosababisha timu kufanyaje leo kupoteza. Hakuna kitu kingine zaidi ya yeye. Kwa hiyo binafsi nimwambie tu Hersi yeye na watu wake, kwa hii kilichotokea hapa, anatakiwa aachie timu mara moja, aweke funguo pale ofisini, alafu akaangalie shughuli zake kule alipokuwepo kwenye kampuni ya Halibu, arudi kule. Lakini mpira umeshamshinda. Huwezi kwenda kumleta kocha kwenye siku hizi. Leo kama Gamondi angefungwa hapa, mimi mashabiki wangesema aondoke, na mimi mwenyewe ningekuwa kipaumbele kusema Gamondi ameshashindwa kubaki Tanzania. Lakini kwa leo Gamondi anaonesha makucha yake, yeye alikuwa bado bora, hakuwa sababu. Kwa hiyo kimvuli cha Engineer Hersi kwa huyu chuma cha Mjerumani, lakini sisi tunaita maji ya Mjerumani, leo tumeona hapa kimvuli kwake kimeondoka. Kwa hiyo nani anaweza kalaumiwa? Ikaulizwa anasema eti oh, kwamba kocha hana muda na timu. Kwani nani alomfukuza Gamondi? Wamemfukuza wanachama? Wamemfukuza washabiki? Si viongozi ndio wamemfukuza? Kwa hiyo wao moja kwa moja ndio watakuwa fanyaje? Wahukumiwe kwenye hili. Kwa hiyo muonekano moja kwa moja ameshindwa kuiongoza klabu ya wananchi. No doubt. Ni ukweli ambao upingiki. Leo yeye ndani ya miaka yake hii tayari timu ina madeni washalipa zaidi ya milioni 800 na sasa hivi wameshafungiwa kusajili mpaka walipe milioni 216 ya timu ya Okra alikotoka. Maana madeni kila siku. Timu ina hela ina madeni. Timu ile ya bakuli ya kutembeza ilikuwa haina madeni. Kocha mwenye hela. Nadhani mnatambua. Lakini leo barua zinaongozana kutoka FIFA, mahakama ya dunia kwenye mpira. Je, hii sio sawa?
Ndugu yangu vipi? Ndugu yangu vipi?
Safi kabisa. Hii sio sawa kabisa.
Bwana, leo nyuki kawatesa.
Hii sio sawa. Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja. Mashabiki wengi wamenijia juu pale, wengine wakataka kunipiga ngumi. Sawa mpaka askari wanatiririsha na mbwa. Kwa sababu wao sio watu wa football wengi wao. Lakini wengine nilichokuwa naongea walikuwa wanakielewa.
Kwa kosa gani?
Kisa naongea ukweli kama huu.
Mimi kofia yangu alichukua hiyo.
Kwa sababu leo nikwambie ukweli, leo haikufungwa Young African wala Bwaga Bwaga FC.
Walinyang'anya kofia.
Leo limefungwa taifa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hii ni Champions League. Sawa eh? Na hata ukiingia kwenye peji za CAF inaonyesha Young African imefungwa kutoka ardhi gani?
Tanzania.
Kwa hapo nimefungwa taifa halijafungwa. Kwa hiyo binafsi mimi nimechukia matokeo ya leo. Sijafurahi kama mwana Simba. Niliamini wangechukua pointi 3, waje wachukue pointi 3, pointi 6 kwenye mechi mbili zingine ili wakusanye pointi 9. Ukishakusanya pointi 9 tu, robo finali kibosi tu. Sawa? Msimu uliopita walienda na pointi 8. Walishinda mechi mbili nyumbani, walitoa sare mechi moja dhidi ya National Real, nadhani mnakumbuka. Ndio hizo hizo zilizofanyaje? Zilizowapeleka. Hakuna mechi nyingine iliyowapeleka zaidi ya zile pointi ngapi? Pointi 8. Lakini leo hii washapoteza pointi 3. Manake wana kazi kuzitafuta pointi ngapi? Pointi 8 mpaka 9. Kwa hiyo binafsi naiona anguko kubwa msimu huu wananchi kutoboa kwenda robo finali. Sasa hii itakuwa ni shida kwa sababu tukishindwa kuzitetea nafasi 4, tutarudi kwenye kupeleka timu mbili. Uone taifa linadhalilika.
Ah bwana, wacha promoke bwana wewe.
Uone taifa linadhalilika.
Ah.
Kwa hiyo mimi kwenye hili namuomba Engineer Hersi na watu wake waachie funguo warudishe ofisini.
Wacha promoke.
Waachie funguo warudishe ofisini, wawape watu ambao wanataka kuiongoza hii timu, waipeleke nchi ya ahadi. Timu leo hii ipo quarter final imefika. Leo mwaka huu Gamondi kaiacha iko makundi, leo namfukuza. Haya, na huyu leo kafungwa. Tunasema kocha mbovu au uwanja wa Benjamin Mkapa tuhame, mechi inayofuata twende Zanzibar. Eti sio chuma cha Mjerumani,
Chuma cha Mjerumani wanasema.
Bwana.
yale maji ya Mjerumani. Tusiweze kuweza kusema kile chuma, yale ni maji ya Mjerumani.
Hakuna Mjerumani anaitwa Saidi.
Kwa hiyo binafsi engineer yule amemleta babake. Sawa, Engineer Hersi si Saidi, yule ni babake engineer. Kwa hiyo kama akamleta babake, naamini kwa hii game ilivyoisha, yeye na yule kocha wachukue vilivyokuwa kwao, waondoke huko Ujerumani wakaangalie maisha.
Yule mcheza movie.
Engineer ameshashindwa.
Yule mcheza movie na wewe bwana wewe.
Na mashabiki wa wananchi kitu hiki kimoja. Leo wamebadilishiwa mpaka jezi zao za uhalisia. Lakini wanakubali, wanafurahi jezi nzuri. Ni kweli jezi nzuri, haina ubishi, lakini sio jezi yao.
Wamechukua jezi ya Azam.
Unatumiaje jezi sio ya kwako? Sawa, lakini yote wanatumia kwa sababu wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu moja tu, kwamba tukiongea ukweli engineer atasusa, Haribu atasusa, tutarudi kwenye bakuli, Simba watatutesa. Hicho ndio kinachowaumiza. Ni bora, sawa, ni bora maskini huru kuliko tajiri mfungwa. Umenielewa vizuri? Ni bora maskini huru kuliko tajiri mtumwa.
Kocha una kocha bwana wewe una kocha.
Wao wameshakuwa watumwa.
MNANDI, samani nikuingilie kidogo.
Wewe una kocha.
Samani nikuingilie kidogo.
Wamekuwa watumwa.
Shida kwenye jezi hawana mtu ambaye anaweza kawasemea, mzee ambaye anaweza akakumbusha shida. Yaani hawana mzee ambaye anaweza kapaza sauti ikasikika, hasa wana mzee Mpili. Mzee Mpili anaweza kuzungumza kitu kweli? Wawe na wazee ambao wanaweza kuwashauri kitu.
Hebu ngoja kwanza tumalize bwana MNANDI. Kwa hiyo MNANDI, tuzungumzie kuhusu, je, unadhani mtani wako kwa kwanza hivi kwa kuchapwa kibao cha goli 2, unadhani na mfumo wao na uchezaji wao kuna namna yote labda Yanga anaweza kafika mbele zaidi?
Nafasi ipo. Kikubwa watulie. Mimi kama ninavyowashauri, kama mashabiki na wanachama wananisikia saizi, mapema engineer akiachia funguo, naamini wananchi wanatoboa kwenda robo finali. Kama anaachia funguo, wanatoboa kwenda robo finali. Kwa hiyo inaonekana kwa sababu Gamondi kaondoka, wametoa sababu kwamba ni mtovu wa nidhamu. Wachezaji wanaruhusu wanaenda kwenye makasino. Je, wachezaji wanaruhusu kwenda makasino? Kwani alomwajiri Gamondi nani? Si viongozi? Waloajiri kina Aziz Ki nani? Si viongozi? Yeye ana mamlaka wale kwa anakaa nao chumba kimoja. Kwa hiyo viongozi wanatafutaga sababu ya kujifichia kwenye hivi vilabu vyetu. Si umenielewa kwa makini? Ndio maana nakwambia wakitaka kutoboa kwenda robo finali, engineer aachie timu. Na kama engineer ataendelea kuwepo, mwaka huu ataendelea kuburuza mkia. Watatia aibu kwenye taifa. Leo umefungwa na Ibenge hapa. Sawa, bado unaenda kucheza na USM Alger kutoka wapi? Algeria. Na wake unaenda Algeria. Hata kama nimesemekana wamefungiwa mashabiki, mpira unachezwa kwenye pitch. Hata kama kutakuwa na vimvuli tu wanakufunga. Yaani kuwa na mashabiki uwanjani sio tija. Tija ni performance ya timu yako. Kwa hichi nilichokiona hapa leo, kama kitaendelea hivi, mchezaji anataka kutolewa, mashabiki wote wameamka, asitoke. Leo kwa kweli Pacome ni mchezaji ambaye anajituma na ameisaidia timu, amebeba mabegani mwake. Lakini siku ya leo alikuwa hayupo mchezoni. Alikuwa anastahili kutoka, lakini mashabiki wamepaza sauti na kocha kumtoa, kama kilichotokea cha Mzize kwenye national team. Kagoma kutoka na kutoka, lakini haikuwa mashabiki. Ni yeye alimgomea tu kocha. Lakini leo mashabiki wote wameinuka, Pacome asitoke, kisha tusharuhusu goli, akiondoka mwandamizi na kwaje. Alikuwa tayari kashatoka mchezoni. Wangeingia watu wengine pengine wangeonyesha kitu, lakini ameng'ang'ania, amemtoa mtu mwingine. Anaenda kutoka Max ambaye alikuwa na faida kubwa siku ya leo mchezoni. Mimi binafsi ndio maana mechi wangu.
Kesho mnyama hapa hapa. Kifupi.
Mnyama hapa hapa, na hii imetuonyesha funzo. Sisi kama wana Simba tulishatolewa na Jwaneng Galaxy hapa hapa nyumbani. Ndani ya kipindi kimoja tulipigwa chuma tatu, tumeondolewa hapa. Ni timu ambayo underground sana, wacheza muziki wale. Nadhani unajua makilikili, lakini wametuondoa hapa hapa. Kwa hiyo binafsi wana Simba, hichi imekuwa funzo siku ya leo. Tumetoa hamasa ndani ya siku tatu, watu wananunua tiketi. Kesho naamini uwanja utajaa. Leo uwanja haukujaa kwa sababu leo ni siku ya kazi na pia huwa wanapenda bure. Leo hapa hakufunguliwa geti na ndio maana uwanja haukujaa. Wangefunguliwa geti wangejaza kwa sababu walikuwa nje kibao, wangejaza kwa sababu wanapenda free. Mpira ni starehe. Starehe lazima uingie kwa gharama kuona wachezaji wako kwa gharama nao wapate support. Lakini kesho naamini uwanja utajaa. Tanzania ataenda kupiga kula, akimaliza atakuja moja kwa moja uwanjani kuja kuiangalia Simba. Naamini Simba wataenda kuwafuta machozi ndugu zetu, lakini itakuwa sio faida kwao kwa sababu pointi zimeshapotea. Simba anahitaji pointi zake kujitengenezea mazingira kuelekea quarter final, kwa sababu sio quarter final ni sehemu kama nyumbani kwetu, sio story kwetu. Lakini wenzetu walitoka zaidi ya miaka mingapi? 25, klabu bingwa hawajui quarter final. Ndio maana wamefika msimu huu, na manake nadhani walikuwa wanataka waelekee, lakini engineer ndo anasababisha labda quarter final wasione. Kwa mfumo niliouona wanaweza wasione, ila kama engineer anarudisha funguo, mechi zijazo wananchi wanashinda. Wanashinda. Dube. Na leo ndo ilikuwa Dube Day. Maana kumenikumbusha ndugu yangu.
Kala tatu tupu yani.
Leo ndo Dube Day. Dube kwetu tunamuita Dobe. Na alionekana pale akiwa anateleza. Kila akipewa nafasi anateleza. Uwanja unaonekana ulikuwa na maji. Kwa kikubwa Dube ni mchezaji wa kawaida. Leo nadhani angeanzishwa Baleke, pengine angewapa kitu. Lakini mtu anang'ang'aniwa Dube kwa sababu amefunga Simba magoli 4, basi Dube ni bora. Hakuna mpira wa hivyo.
Samani brother, samani kidogo brother, naongeza kidogo hapo. Nikukumbushe leo Dube alivaa nguo yake ya ujumbe kwamba akifunga goli avue aoneshe. Kuna nguo alivaa nyeupe mule ndani mule, akifunga goli haioneshe nguo. Ile nguo mpaka anatoka naye ameenda kuvulia pale kwa makuta mashabiki.
Sasa ile manake leo wamemzalilisha, kuonyesha kwamba Dube si lolote si chochote. Alifunga kwenye mechi zile za mchujo, lakini kwenye mechi hii ameshindwa kufunga. Hii ni mechi kubwa, hii ni mechi ngumu, inahitaji ushindani. Sasa unapompa mechi kubwa Dube, Dube Day leo wamemzalilisha Dube. Kwa hiyo binafsi niwaambie viongozi, maana siendi kwa wachezaji, kwa sababu wote ni wachezaji wamesajiliwa na viongozi. Dube sio shida, shida viongozi waachie funguo. Hiyo ndio itakuwa suluhisho la wananchi kufika nchi ya ahadi.
Sababu sio kwa.